Tuko hapa, umewahi kusaidia watu ambao ungetamani na wewe ulivyowekeza kwao na wao wakurudishie mema, lakini gharama yake ni kwamba leo wanakujibu mabaya na wengine hawataki hata usogee kwenye himaya zao. Na kuna watu ambao wanapendana kwenye hali ya dhiki, wanakuwa marafiki, lakini akianza hata wewe ukianza kuinuka unashangaa yule mliyekuwa karibu anakuchukia. Yaani hakuchukiwe, anachukia mafanikio yako. Hasa kwenye vifungo vya maisha tuna kitu kibaya kinaitwa umaskini. Kinaitwa umaskini. Umaskini ule ni kifungo. Alafu kitu kingine kinaitwa magonjwa. Ni vifungo vyote. Na yako mambo mengi ambayo hatuwezi kuyataja yote, lakini hivi viwili vikukumbushe kwamba ni mambo ambayo hata ukikalia hiki kiti, hata kama hujui kusali, lakini endelea ndani ya nafsi yako kumwambia Mungu kwamba haya yasinisogelee. Amen. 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 Yeah, yani mwambie tu Mungu kwamba umaskini, madhaifu, magonjwa ya aina yoyote, anza tu kuyakataa, yani asiwe karibu na wewe, kwa sababu kuna namna unavyohitaji kuwa alafu ufike mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa tumezungumza kuhusu zuio, lakini tukasoma maandiko mengi sana, na mwisho kabisa siku ya Jumapili tulikuwa na andiko moja. Lile andiko lilikuwa linazungumzia kwamba Isaya sura ya 14 akasema maneno fulani, lakini akasema amemzuia yule mtu muharibifu aliyekuwa anawazuia asiweze kuwa mbele yenu wala kuwazuia tena. Lakini tulimzungumzia Farao. Amen. Tulimzungumzia Farao ambaye yeye siku zote alikuwa anazuia haya majiant yasiende kwenye movement, anazuia haya majiant yasiende kwenye biashara, anazuia, anayabebesha tu mizigo, yanafyatua tofali, yanakaa tu mtoni, yanakaa tu pale, yanateswa teswa. Majiant kabisa, wana taaluma, watu wenye nguvu wako pia leo maofisini. Kuna mtu ana uwezo, hata ukimuona ile personality appearance yake unaona kabisa ni mtu ambaye anaweza akamove akafanya vitu vikubwa, lakini kuna watu wanazuia pale. Na kuna mwingine bado hajapata kacheo, yeye yupo tu hajapata cheo, lakini watu wenye cheo wana wasiwasi naye huyu ambaye hana cheo. Wanamzidi mshahara, wanamzidi uwezo, wamejenga, ye bado ana struggle hapo, lakini wana mashaka naye. Wakimtazama tu wanaona huyu asije kupenya. Na kwa sababu wanakuwa level fulani na pengine ni wenyeji wa siku nyingi kuliko yeye, kwa hiyo wanaweza pia kutumia njia nyingi sana za kuzuia asipate mpenyo. Ndio maisha tunayoyaishi. Halo. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinaweza vikaleta shida kwenye maisha, ukakuta watoto wako hawaendi shule, ukakuta wewe ni mtu mwenye ufahamu mzuri, alafu una uwezo wa akili zako kufikiri, kupambanua mambo, kuyajua maisha, lakini bado akatokea usiyemjua akaweka vizuizi kiasi kwamba huwezi kupenya, na wewe ukawa unaonekana ni dormant tu. Kila unapozunguka inaonekana hata kama una familia, una mke, alafu wewe ndio baba, huna kazi. Yaani anakuwa anaonekana mkeo ni wa thamani kuliko wewe, hata kwa jamii, hata kwa marafiki, mwenye nyumba hii na mwenye nyumba hii, anaona kama wewe umechoka sana. Anaweza akawa anamthamini hata mkeo, anamsalimia, lakini wewe hakusalimii. Kwa maisha yalivyo, najaribu kuongea dunia ambako ilipo na jinsi gani tunaweza tukawa serious kumtafuta Mungu wa kweli. Haleluya. Ya, kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye upungukiwi, lakini roho yako, moyo wako, ufahamu wako, vyote Mungu mwenyewe anavi appreciate kwamba huyu ni mtu ambaye yuko very active na ni smart, lakini kilichomchenga ni maisha. Kilichomchenga ni maisha. Anaweza baada ya kupanda bajaji akatembea tu kwa mguu akaja kanisani, lakini familia, mke akapata kalamani, akatupiwa hata vipesa, akafanya hiki na nini hivyo. Na tulikuwa tunasoma kwenye theolojia yetu ya huruma, ukakuta naye mke hana hata huruma. Yaani bado huyu amechoka, lakini bado yeye anaweza akaambiwa, bwana, tunafanyaje kula hivi? Na kawaida ya wamama walivyo, anaweza akatoa akatoa akatoa, lakini akaona si sahihi kuendelea kutoa, endelea kukutikisa. Hiyo iko serious. Si kwamba wanahuruma vile, wanahurumia watoto, lakini sio wewe mwenye ndevu. Mimi nawachana live. Watahurumia watoto, Sio we mwenye ndevu. We mwenye ndevu atafanya mara ya kwanza. Nafsi inamwambia si sahihi, ilipashwa afanye yeye. Mara ya pili atafanya. Yaani ukikuta njemba inalishwa na mwanamke yaani shughuli ipo. Pana changamoto. Mama ana kazi, anaenda ofisini, anarudi, we upo unabadilisha channel kwenye television pale. Watoto wenyewe wanacheza wakipita hivi, akili zao zote wanamsubiri mama atakuja na mfuko, hata una matunda. Mapokezi tu wanao umewazaa, we ndo creator, we ndo mbegu iliyofyatua, lakini kwa sababu huna maisha unaishi mambo magumu. Ndio maana yani ningekuaga Mungu amefunua maisha ya baadaye ukitoka kwenye mwili huu kifo, wanaume wengi wangeshatoroka. Yaani ingekuwa tunajua kwamba tukienda tutakaa wapi. Yaani hata ukikuta tu wewe kwamba bahati nzuri ukibahatika kufa utakuta kule kachumba na sebule, alafu utaishi maisha ya rohoni huli, wanawake wangebaki peke yao. Amen. Somo langu naendelea kusemea zuio, kwa maana kwamba zuio wamezuiwa, Farao amezuia wale jamaa wasivuke, wasiende, alafu Mungu akashusha mention akamwambia Musa, hakikisha mnatoka hapa. Na kukawa na challenge ya miracles, wafanya miujiza mingi. Jina la Bwana libarikiwe. Wamefanya miujiza mingi sana hivi na vile miujiza, lakini bado Farao kama analegea kuwaruhusu, lakini anazuia tena. Kama analegea kuwaruhusu, nazuia tena. Yaani hapa mi naongea kiroho kwamba kuna mtu una maisha ya namna hiyo. Yaani unapotaka kutoka kuna vizuizi. Unapoahidiwa jambo vizuri kwa sura njema, tabasamu pande zote mbili, umeahidiwa, ukishatega mgongo tu namna hii, ile ahadi inakuwa na vikwazo. Ukirudi kesho ndo simu haipokelewi. Ndo naongea kama nabii. Amen. Yeah. Kwa hiyo kumekuwa kuna zuio, hata tunakutana na kesi inaitwa rejection spirit, ile roho ya kukataliwa. Ile ndani yake ni zuio tu. Ni zuio. Amen. Ni zuio. Kwa hiyo kuna maisha unaweza ukayaishi miaka 10 ya zuio, hata 20, zuio tu. Lakini kwa neema tulionayo leo tunazungumza, Mungu ametupa siri za hivi vitu. Ninaamini hauwezi kuendelea kuzuiwa tena. Amen. Jamaa yangu jana natoka airport, Apostle hapa alikuwa na shida. Natoka uwanja wa ndege jana, ananipigia simu. Akaniambia, baba, ungeniambia nikufate na gari yangu. Nikamwambia hapana, nilikuacha unauguliwa. Na nilipofika uwanja wa ndege kule Kia, kabla sijaja Dar es Salaam, nilimpigia mtu nikamwambia njoo unichukue, kwa sababu we nilikuona unapitia mambo na bado tunaendelea na wewe na huduma. Kwa hiyo wewe tulia kwa na amani. Akasema sasa baba, hilo ni 9. 10 leo wamekuja watu wanavunja ukuta wa nyuma ya kanisa langu, yani ukuta wa uvio, wanavunja lile zuio, yani ule ukuta ambao yeye ameweka kwamba nikifanikiwa ili kanisa limekomea hapa, lakini nyuma lina eneo kubwa, alijenga ukuta kwa sababu ya mazingira. Amen. Akasema wamekuja watu kwa ujasiri, sijui viongozi sijui nini, wamevunja ukuta. Mimi nimesimama tu pale, nikawaambia jamani, eneo mimi nilinunua ni halali kupitia serikali zetu na nina vielelezo vyote. Wakasema ulinunua mwisho kule kwenye kanisa, na huku kote pia nina vielelezo, mngefika mkaniomba vielelezo nikose. Wao wakavunja ule ukuta, wakasema tunavunja sasa liwalo na lilo. Akawaangalia wakafanya ile kazi ya kuvunja mwanzo mwisho. Sasa ndo ananipigia anasema, baba, nimeonyesha hekima ya kikuhani, sijazungumza lolote. Nilisikia hasira ndani. Unajua sisi mitume, nilisikia hasira nikamwambia, lakini mtu wa Mungu nikamwambia Mungu aliyesababisha ile kazi iwe pale, Yeye ataharibu maisha ya watu. Biblia inasema apingaye kazi ya Mungu asiishi. Amen. Anayezuia kazi ya Mungu hawezi kusurvive. Lakini nafika mtumishi wa Mungu, wakati naomba usiku. Sasa nisikilize, huu ni unabii. Wakati naomba usiku nikajikuta na kuinua tena mbele za Mungu. Wakati na kuinua mbele za Mungu, Mungu akanikumbusha kwamba wewe unafundisha kuondoa nini? Zuio. Zuio ni ukuta, na tumeishashiriki sisi kuvunja ukuta. Wale wamekuondolea zuio lililokuwa linazuia usifike mbali. Mungu amewatumia bila kujua, wameondoa zuio. Sasa utatawala lile eneo kwa namna ya ajabu, na miaka michache Mungu ataongeza, utawanunua na waliozuia. Si wameondoa zuio, wameondoa ukuta. Wenyewe walikuta ule ukuta ni nusu hivi, wameuvunja kwamba wanataka, kwa hiyo wamelipanua kanisa. Haleluya. Nikasikia hiyo na ninaendelea na maombi. Mungu ataendelea kutufunulia mambo makubwa, mradi umenyenyekea na kutii, na huduma inaendelea. Bwana asifiwe sana. Wengine wamewekewa zuio kwenye mwili wako, kila ukienda kwa madaktari ule ule ugonjwa hautaki kupona, umewekewa zuio. Ninakumbuka wakati fulani kulikuwa kuna mji mmoja unaitwa Listra. Leo ukiwa Israel ni kusini mwa Israeli, Listra. Ile kusini mwa Israeli ni ndani ya Israeli, lakini unakwenda kama kilomita, sina uhakika sana pale, lakini pana kilomita kidogo za kutosha kutoka mji, ila palijengwa mji mwingine Listra, ulikuwa ni mzuri. Mtume Paulo, Biblia inasema aliazimia kwenda mji mdogo wa Listra. Wakati anaazimia kwenda, Biblia inasema Roho wa Mungu ndo alisimama akazuia. Yaani Paulo anataka aende kwa sababu kaachiliwa. Kumbe Roho wa Mungu anamzuia Paulo asielekee kule kwenye ule mji mdogo, lakini anamtaka kwenye mji mkuu wa Listra. Jaribu kuona hii kitu. Akiwa kwenye maombi akasikia Roho amekataa kwamba usiende. Ni kusini, lazima aingilie kule kushoto, aache kwenda na lango kuu kutokea Listra. Kwa mfano Morogoro Road umetokea Kibaha, inabidi ufike Chalinze, uzunguke kwanza ukaitafute Bagamoyo, ndo ule mji mdogo. Sasa asiingie direct Listra, yeye alitaka apite kule, alafu Roho akamzuia. Sasa akawa na harakati za kulazimisha, lakini anasema Roho akakataa kabisa asielekee eneo lile. Basi mbele huko akafanya hivi na vile, akaamua kwenda na akalala kabla hajaondoka. Lakini usiku Mtume Paulo akapewa maono kama ndoto, akaambiwa ndo mji ule ule kule asiende, lakini aingie Listra ndani. Bwana asifiwe. Unaweza ukazuiwa kwenye mambo madogo na Mungu, lakini kumbe ni madogo, ila Mungu akawa anakumention kwenye eneo kubwa. Umezuiwa kwenye mshahara wa 150,000, Mungu amekuandalia sehemu utakayolipwa milioni. Roho Mtakatifu hawezi kukuzuia kufanya kazi, lakini atakuzuia kwenye ajira. Niliwahi kuambia kwamba watu wanatafuta ajira lakini hawatafuti kazi. Na dunia ina uhadimu wa ajira lakini haina uhadimu wa kazi. Amen. Asa ajira inaweza ikawa inakuonyesha kwamba mkifanya interview pale mtaingia 7 na mshahara ni 400,000, lakini Mungu anataka ukakae kwenye wigo wa kumiliki mabilioni ya fedha. Huwezi kuanzia kwenye ajira. Hamnielewi? Hamnielewi?
Wanaokosa ajira wanaandamana. Wanaandamana kwa sababu gani? Mshahara ni mdogo. Lakini hakuna mtu anaweza akakwambia nimekosa kazi. Wanaokosa ajira wanaandamana, wanashika mabango. Wanachozungumza ni nini? Mshahara ni mdogo. Sijui mnanielewa. Taifa siku zote halina shida na wafanyakazi, lina shida na waajiriwa. Na mwajiriwa anaishi kwa kuifocus ajira na mshahara wake. Siku mshahara ule wenye ajira usipopanda juu, moyoni anadhoofika, hawezi kuwa na nguvu ya kuendelea na hiyo ajira. Kwa nini? Sio kazi. Siku ukipata nafasi, muulize mwajiriwa mshahara wake. Akikwambia ule mshahara wake, tunao wastaafu hapa, akikwambia ule mshahara wake kwenye ajira ulikuwa unaweza kukidhi nini na nini, na akishakueleza mshahara wake, ingia kwenye mahesabu ya kazi aliyokuwa anaifanya yeye, kama inazalisha hicho kiasi anacholipwa. Kuna kesi ya kiroho pale. Huyu anaweza akawa wako 200, mshahara wa huyu ni milioni 1, lakini yeye akisaini anakaa tu ofisini. Siku ya kwanza wiki imeisha, ya pili, ya tatu, ya nne, huyu hajaliingizia shirika milioni. Hamnielewi? Siku akiona milioni haijapanda, hawezi kujaji, hawezi kufanya tathmini. Mimi nimeingiza 900,000, kwa nini nilipwe milioni? Siku 30 kazi nimeifanya kwa level ya milioni 1, kwa nini nilipwe milioni hiyo hiyo? Umewahi kuwaza hicho kitu? Twende hapa. House girl wa kawaida au house boy analipwa shilingi ngapi? Maximum ile normal standard 60,000. 60,000. Okay. Kazi zake zinaleta pesa. Kwa nini kazi zake hazileti pesa? Kazi zake hazileti pesa, haziko included na income, haziko kwenye mfumo wa kuzalisha. Ndio maana analipwa 60,000. Twende kwa huyu mfanyakazi ambaye tuseme ndio mfanyabiashara. Ananunua mali ya shilingi 50,000. Anaenda anaiuza eneo, anapata faida ya 20,000. Sijui mnanielewa. Ataangalia hiyo mali ameiuza, ameinunua mara ngapi na ameiuza mara ngapi. Ikifika mwezi atakaa kufanya calculation zake. Ataangalia kipato chake, faida yake, mambo yake ya msingi atayaingiza kwenye faida ya mwezi wake. Si mnanielewa? Hata kama alikuwa anauza miogo hata michicha, lakini hafanyi budget zaidi ya income yake. Huyo ndio mfanyakazi ambaye kwa lugha nyepesi anaitwa mfanyabiashara. Lakini watu wanafikiri mfanyakazi ni yule aliyeajiriwa. Yule ni mwajiriwa. Bwana asifiwe sana. Huyu anayeuza karanga, huyu anayeuza viatu, huyu anayeuza. Ndiyo maana leo hakuna mwajiriwa atakuinulia ghorofa 5 Kariakoo, labda amepindisha kalamu mpaka amefukuzwa. Sijui mnanielewa. Na ukiona imefika hatua hiyo, Mungu anaangalia matirioni yaliyoko mbele, mamilioni yaliyoko mbele. Mimi nimechimba madini. Baba yangu ni mchimbaji na alikuwa na small mine, mgodi mdogo, na sisi tumekulia hapo. Ndio maana hata tukupata elimu tumekuja kujiendeleza huku juu. Tukiwa tunachimba pale, Ilikuwa ni small mine. Lakini tukiona hapana uzalishaji, tunakimbia kwenye migodi mikubwa, tunamwacha. Yuko pale. Tunaenda tunahangaika huko. Mimi nikaanza yeye kufanya biashara na wafanyabiashara wengine wa madini, tukaanza kwenda mara Dubai mara wapi. Nasafirisha dhahabu. Bwana asifiwe sana. Lakini sikuwahi kufanikiwa. Nikaendelea kuwa maskini hivyo hivyo. Ila ndege za Emirates nilikuwa napanda na dhahabu nilikuwa nabeba. Si zangu physical, lakini nimeaminiwa, ila naenda na ninarudi. Amen. Madini niliyoyakulia nimebaki kuyavaa tu kama sehemu ya thamani kwamba nayaweka mwilini. Sijui mnanielewa ninachosema. Yaani naongelea zuio. Kuna zuio halisi la Mungu ambalo lina faida, lakini kuna zuio la kipepo litakudhalilisha, litakuondoa mapema kabla ya wakati, litakufanya usionekane wa thamani kama usipomkimbilia Mungu. Mtume Paulo anasema kwenye kitabu, Pastor Adamu unaweza ukanisomea hapa kitabu kwanza cha Matendo ya Mitume uone Paulo. Tukienda nafikiri tuanzie hii 16 pale. Ngoja tuone hapa. Nikuonyeshe kitu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpe jirani yako mkono, usimuogope.
Yeah.
Tuanzie 14 mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 16:14.
14 tu, achana na 16 kwanza.
Amen.
Ehe.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja, yeye alikuwa ni mlemavu, yani alikuwa tayari amezuiwa kutembea. Nisikilize. Huko Listra palikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mlemavu, yani dhaifu, ni mlemavu.
Dhaifu. Ndio.
Ehe.
Kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
Alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake, ambaye alikuwa hajatembea kabisa, yani amezuiwa, hajatembea.
ambaye hajaenda kabisa.
Sasa tuna mlemavu leo kwenye biashara, tuna mlemavu kwenye ajira, tuna mlemavu kwenye kazi za mikono. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaweza kuwa ni mzuri lakini kazuiwa. Ana message nzuri zimo ndani, anatunga nyimbo asubuhi na jioni, ameshatoa albamu 6 ndani ya wiki moja, lakini hajulikani nchini wala hana mialiko ya pesa.
Amen. Yeah.
Ni zuio. Ni zuio. Mimi naongea kitu ambacho sijui kama wengine watakusaidia hilo eneo.
Kabisa.
Wacha mimi nizungumzie kwenye pati yangu, alafu najua Mungu aliyenieleza haya atanipa pia upako wa kumtoa mtu kwenye eneo gumu.
Amina. Amina kubwa.
Ehe, anasemaje?
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho.
Ndiyo. Sasa kumbuka huyu alikuwa na zuio, alafu masikio yake yalimsikia Paulo kama wewe unavyonisikia sahihi.
Haleluya.
Na Paulo alikuwa ni mtume wa nyakati zile na mimi ni mtume wa leo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Anasema akamsikia Paulo akiwa akinena. Haleluya.
Yes.
Yaani alikuwa amezuiwa kwenda, hajatembea. Hajatembea. Wamama wanajua ukizaa mtoto akachelewa tu kidogo kutembea miezi 3. Unajua wanatembea. Kwa mfano mimi mama yangu ananiambia nilitembea kwenye miezi 7.
Hallelujah.
Yaani unavyoniona huu ushapu umeanzia zamani.
Amen.
Wengine anafikisha mwaka na nusu bado hajatembea, anatia mashaka. Sisi tunawahudumia hapa. Yaani raha ya mzazi aone mtoto amemaliza, anajivuta kwa makalio, mara anasimamia meza, mara amedondoka, mara hivi, mara ghafla amekurupuka, amepiga tambo 2 3, unamsikia mama anapata afya.
Amen.
Sasa hajaenda, amezuiwa. Inatesa maisha. Ukitoka hapo, kila mzazi huwa anatamani amuone mwanae amefanikiwa.
Amen.
Mzazi ambaye kila kukikucha anakuona umeganda tu pale, haoni chochote, haoni maarifa, haoni ukigrow kwenye income, hasikii unafanya chochote. Yaani kuolewa, kuoa hasikii, kuolewa hasikii, alafu hasikii hata biashara yoyote.
Yes.
Yule mzazi anaweza akazimia kabla wewe. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu atupe leo mafuta, kila mmoja akitoka hapa akatembee katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunazungumzia zuio. Zuio ni kifungo.
Kabisa.
Kwa Kisukuma ni limitation.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa inawezekana wewe umekusudiwa na ukoo, ukisimama mbele wajue kuna mtu sasa tunaye kwenye familia.
Amen.
Tunaweza peleka kesi zetu za ada. Lakini wakikuchekecha hivi, wakikupigia simu kutoka kijijini, wanasikia Dar es Salaam unazurura tu. Umezuiwa. Wakikupigia simu wanasikia wewe upo tu unabishania Simba na Yanga. Alafu unaishi kwa rafiki yako wa kijijini.
I say. Ni hatari.
Halo.
Hello.
Hebu punga mkono namna hii. Sema kwangu haitakuwa kwa jina la Yesu.
Kwangu haitakuwa namna hiyo. In Jesus name.
Unajua inaleta kidogo tabu kwa mzazi.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Sasa huyu mlemavu alikuwa, Biblia inasema hajaenda, ni mlemavu ambaye hajawahi kufanya nini? Kwenda. Na hata tu Mungu ananitukuru, namshukuru kwa kitu kimoja. Shetani ni expert kwenye uharibifu. Alafu ana experience. Unajua niliwaambia anayezuiwa ni mwenye utayari wa kwenda, aliyekwisha toka ndo anazuiwa. Mara kadhaa Musa na Haruni, Mungu alikuwa anabadilisha matukio, waende kwa Farao watoke. Wakienda kunatokea vita fulani, alafu hawatoki tena, wanazuiwa, wanarudi kwa Mungu, anasema mtatoka,
Amen.
mtatoka. Na ile ni Mungu tu alikuwa, mimi nawaamini hivi, aliyekuwa amewazuia wana wa Israeli kule Misri hakuwa Ibilisi, alikuwa ni Mungu. Kwa sababu Farao ni nani apingane na Jehova?
Haiwezekani.
Mmenielewa vizuri?
Amen.
Yaani lazima, na unaona siri inaanza kufichuka sehemu nyingine. Kuna maeneo mawili mtanitafutia nyinyi wana theolojia, Raymond na Margaret. Kuna maeneo mawili miyatafute leo leo. Eneo la kwanza anasema nimeufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Eneo jingine anamwambia Farao, anamwambia Musa, nenda wewe Musa leo sasa ukawe Mungu kwa Farao. Umeona hizi two options?
Hallelujah.
Sijui mnaelewa hivi vitu viwili. Mungu alikuwa anatengeneza promo ili watu waje wawe na discipline nyakati kama za leo.
Amen.
Ile ni promotion. Yaani ni Mungu alikuwa anaharibu vitu alafu anataka vitengeneze ili ajulikane Mungu ni giant.
Amen. Kabisa.
Kwa hiyo hapa si wote tumezuiwa na shetani. Mwingine unaweza kuwa umezuiwa na Mungu, anataka tu akutengeneze ufahamu wako, uwe na discipline, uwe na akili hata ya kutunza fedha. Kwa sababu kuna wakati zimeachiliwa kwako ukawa unazihonga honga ovyo. Sasa Mungu hapendi, anaona utakufa mapema na bado ana mission na wewe miaka 90. Sasa ameona wewe hadi kale kademu kaovyo kabisa umekapa laki. Kaovyo kabisa. Ungekapa hata 10 tu.
I say.
Halo.
Amen.
Sasa Mungu akiona uharibifu, umenielewa Mama Veda pale? Umeona sasa Mungu kuna wakati anaweza akaamua kufanya zuio mwenyewe, lakini la faida baadaye. Haleluya.
Amen.
Sasa utakuja kuona mlemavu, shetani alikuwa ashashangilia kwamba ameikomoa familia. Na leo tuko hapa, hata mimi nilivyo, mimi ni mzaliwa wa kwanza kwetu. Amen.
Amen.
Lakini kuna wakati mambo yalivyokuwa magumu, tunakula, mimi binafsi nakula ugali kwa chumvi. Sisi tunaita test ile. Niko maini. Mama yangu alikuwa anaumia sana. Baba yangu yeye alikuwa anasema huyu najua tu atafanikiwa.
Amen.
Mama anaumia, kwa nini mwanangu anateseka? Ndo mzaliwa wa kwanza huyu aliyechukua usichana wangu, aliyechukua ujana wa baba lango. Alafu anazurura tu mjini hana ramani. Mama anaumia. Amen.
Amen.
Mama anafanya nini? Anaumia. Lakini mzee naye anajitia moyo, anasema atafanikiwa tu, lakini hivyo naye hana uhakika. Ila anaiona akili inayopambana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaiona ile akili inayokuwa kwenye misuguano ya hapa na pale. Na mimi nilikuwa ni mtafutaji sana, nilikuwa mpambanaji. Ndio maana kataa watu zile roho za mapooza, kubweteka bila jukumu. Mimi nimeingia kwenye game hili la utumishi wa Mungu Nilivyogundua Mungu amenikubali, nikarudi tena kwenye biashara.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kwa hiyo napiga kazi ya Mungu huku nafanya hivi. Ndio maana mnaona wazee tunashirikiana. Likiwa kuna jambo natangulia kulifanya mimi, ili isionekane nategemea sadaka za waumini.
Amen. Amen.
Na hivyo ndo vipimo vya wito wa kweli.
Yes.
Amen.
Amen.
Ndo vipimo. Ndo vipimo vya wito wa nini?
Kwa kweli.
Wa kweli. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninachotaka kusema, shetani pengine alishaona huyu kijana akiufanikiwa, akizaliwa vizuri, akatembea, atasaidia ukoo mzima. Akamuua miguu asitembee. Lakini kijana yule alibebwa. Wamesikia Paulo anazungumza, kutakuwa kuna mhubiri hapa ametoka Galilaya, ametoka sijui wapi, Yerusalemu, anakuja hapa kwenye hiki kisiwa, kwenye huu mji anakuja. Yule naye akaenda, kabebwa, kawekwa pale. Kama hivi injili inahubiriwa na yeye yupo. Lakini akayasikia yale maneno kama vile ndo yanataka kumtoa kwenye ulemavu. Biblia inasema kijana yule akamkazia Paulo nini? Macho. Paulo naye alivyomtazama kijana, ndani yake Paulo akajua huyu kijana ameonewa, amezuiwa asitembee duniani. Lakini cha ajabu, kijana naye anamuona Paulo kwenye yale maneno kama kuna uzima wa yeye kuinuka.
Amen.
Unajua connection. Hebu nisomee hapa hivi, nisipambanue, usome tu.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye Paulo akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Paulo huyo akasema kwa sauti kuu.
Yes. Simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda.
Akaenda. Sasa subiri hapo.
Yes.
Paulo anatoa oda. We ambaye tangu kuzaliwa hujatembea, anatoa oda kwamba simama kwa miguu yako sawa sawa uende.
Kwa miguu yako sawa sawa.
Alafu Biblia inazungumza hapo B na mwisho kwamba kijana akasimama upesi,
Amina.
hakujisikilizia, kulishatokea connection ndani, hakusikilizia. Biblia inasema akasimama upesi, alafu akaenda. Tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Kuna mtu anaenda leo katika jina la Yesu. Kuna mtu anaenda kwenye biashara katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anaenda kwenye ndoa katika jina la Yesu.
Rikayaba.
Kuna mtu anaenda kwenye kazi katika jina la Yesu.
Amen. Sikayabo.
Kuna mtu anaenda kwenye utajiri katika jina la Yesu.
Rikobosekeba. Amen.
Ukiendelea mbele,
Akasema kwa ndio.
mstari wa 11.
Na makutano walipoona
Na makutano walipoona.
alilofanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema,
Kwa Kilikaonia.
kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mfano ya mwanadamu, kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme.
Ndio majina waliowabatiza. Alafu mtanitafutia tafsiri ya hayo majina wanatheolojia.
Haleluya.
Rudia majina waliowapa baada ya muujiza mkubwa kutokea.
Wakamwita Barnaba Zeu
Wakamuita Barnaba Zeo na Paulo akamuita Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa anayezungumza.
na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano.
Ndiyo. Haleluya.
Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya?
Walipopata habari wakalarua mavazi yao. Haleluya. Haleluya. Akina Bwana. Ndiyo.
Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi.
Hawakutaka kuhukumiwa kwa sifa.
Amen.
Yaani wametenda muujiza, alafu watu wakawapa majina ya miungu na ya utawala. Paulo wakampa jina kama mzungumzaji, kwa sababu mwenye jina hilo alilopewa Paulo aliwahi kuwa na huduma kubwa na alifanya miujiza. Haleluya.
Amen.
Lakini walimuhesabu kama Mungu wa hilo eneo, na alifanya miujiza haikuwa ya kimungu. Paulo akawa anafananishwa. Kuna watu leo unaweza ukafananishwa, sema amina.
Amen.
Wakamfananisha wakidhani wanampa utukufu, lakini wanasema miungu wametushukia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukienda 16 mstari wa kwanza.
Amen.
Basi akafika Derbe na Listra,
Anasema ambaye mstari wa 16.
Twende sura ya 16, tushahama hapo.
Amen.
Tunamaliza hii ngoma sasa hivi mwanangu.
Amina, amina. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani. Hesabu yao ikaongezeka kila siku. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Bado Roho hakuwapa nini?
Ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
hayo ni maono,
Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia.
Mara tukataka kutoka kwenda Makedonia.
Kwa kuwa tuliona
kwa kuwa tuliona
hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Basi tukang'oa nanga.
Basi wakang'oa nanga
kutoka Troa, tukafika Samotrake kwa tanga moja. Na siku ya pili tukafika Neapoli. Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia.
Ndiyo.
Mji ulio mkuu katika jimbo lile.
Haleluya.
Mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha.
Ndiyo.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango.
Hapo sasa
tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa ambapo tukadhani ya kuwa mahali pa kusali.
walienda bichi,
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, Meha. Mungu akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Ndiyo.
Ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa,
hata walipokwisha kubatizwa, yeye Lydia pamoja na familia yake, akawasihi kwa furaha akisema,
yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona ya kuwa mwaminifu,
kama mmeona mimi nimeokoka na nimekuwa mwaminifu
kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu, mkakae.
nyingieni karibuni nyumbani kwangu, Mkakae.
Akatushurutisha. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo, wa uaguzi, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi.
asante, Sasa huyu alikuwa ni mganga anatajirisha mji.
Yes.
Sasa hapa nyuma wale jamaa walipoingia kwenye ule mji hawakuwa wenyeji. Wakatafuta sehemu zao kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato, alafu siku hiyo ilikuwa dini zinaendelea za Warumi na kadhalika Wayahudi. Na Paulo Akatoka pamoja na mwenzake wakasema tushuke bondeni hapo ufukweni. Walipofika pale mchangani, wakaona pale ufukweni kuna dada mmoja anauza mandazi. Haleluya.
Amen.
Alafu alikuwa ni single mother. Sema amina.
Amen.
Anauza mandazi. Wakamweleza habari za ufalme, akachukua maamuzi mara moja.
Hallelujah.
Alipochukua maamuzi, Yesu Roho wa Mungu yule aliyewakurupusha kule kwamba lazima waje huku, huyo roho alikuwa anamtafuta Lydia.
Amen. Amina kubwa.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Huyo roho alikuwa anamtafuta nani?
Lydia.
Lydia. Na walipokuwa wamezungumza vyema habari za ufalme, ile raha ikamuingia Lydia, akafanya maamuzi ya kuokoka na kubatizwa yeye na familia yake.
Amen.
Watoto wake aliokuwa nao wote pale wanafanya wote nini, wanauza mandazi, wote wakaokoka, wanauza rangi, wote wakaokoka.
Hallelujah. Thank you Jesus. Yes.
Walipookoka pale moja kwa moja wakachukua hatua, wakaambatana na nani? Na Paulo. Alafu Paulo, Lydia alimwambia tunaomba karibu nyumbani. Akamwambia okay, twende pia tukahubiri pamoja Injili. Wakaenda kufanya huduma. Wakiwa kwenye semina, mama mmoja alikuwa ndio muaguzi. Yeye alikuwa na sifa kama Mungu mtu eneo lile.
Ndio.
Na huyo mama walikuwa wakiwatajirisha watu kwa lile pepo. Sema amen.
Amen.
Lakini hakumtajirisha Lydia. Na huyo mama ilikuwa serikali haimgusi, kwa sababu viongozi wengi alikuwa amewapanga yeye kwenye system. Ni mtu mkubwa. Akakaa pale na yeye akaingia. Aliposikia wateja wake wote wameingia kwenye semina ya mtume, wafanyabiashara wenye maduka wote aliowapa yeye mali zile za bandia, wote wamesikia kuna upako sehemu, wanasikia kuna neno linazungumzwa kwa weledi, wakaenda kusikiliza.
Hallelujah. Rikaya. Rikama yekete.
Yule mama anashangaa mtaani haoni mtu, maduka yamefungwa, biashara zimefungwa. Anajaribu kufuatilia, akaambiwa kuna mtume yuko sehemu anazungumza habari ya Kristo. Alipoingia pale akafika naye akakuta neno linazungumzwa. Mara moja yule mama akajifanya pepo lake linatifuka kwa kuwasifia wakina Paulo. Tusomee pale.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele
Akamfuata Paulo madhabahuni na sisi, akipiga kelele yule mama mwaguzi akisema, hawa jamaa walioingia
akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
hawa ndio watumishi wa Mungu wenye level za juu, sio mimi tena, wenye kuwahubiria
wenye kuwahubiria njia, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi.
Akaenda siku ya kwanza akafanya hivyo hivyo sifa, na siku ya pili pepo likamuongoza. Kwa wahubiri wenye akili ndogo wangefikiri kwamba wanasifiwa, kumbe ni pepo linataka liwazubaishe watu, alafu liweze kuwatoa kwenye wingu la Bwana. Ndio maana leo hata unapokuja madhabahuni, hata kama mtu mmekutana kwenye kiti, usichukue taarifa zake, chukua taarifa za madhabahuni, maana hujui kesi iliyomleta.
Kayekete.
Mama huyu akafanya mara nyingi, akafanya siku ya kwanza, akafanya siku ya pili, akafanya siku ya tatu. Siku ya tatu Roho aliyemuongoza Paulo kuelekea pale akashuka ndani ya Paulo, akamwambia huyu sio binadamu, ili ni pepo linataka kupindua, linaanza kwa kukusifia alafu liipindue ile mamlaka. Ndipo Paulo mtume akageuza kibao, akamwambia wewe mama ni mchawi na ustahili na hilo pepo likuondoke.
Yeah. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunawakataa wachawi ili ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunayakataa makombe ili ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila kizuizi kinachotokana na nguvu za giza kiondoke kwenye maisha yako ukafanikiwe katika jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Hila na ilizi zilizopandwa bila wewe kujua, Bwana akazing'oe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Biblia inasema
Biblia inaendelea kusema akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu.
akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, ndiyo, na kuamuru wewe pepo kwa jina la Yesu mtoke huyu mama.
Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa hiyo.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa
Wale bwana zake wafanyabiashara aliyokuwa amewapa maisha, sikiliza hii, wale bwana zake waliokuwa wamefunga maduka wakijua yule ndio Mungu mke, Haleluya.
Amen.
Wakastuka. Hili jamaa ni vipi?
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao, La faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila,
Tumaini la nini? La faida yao limewapotea. Wakamkamata Paulo na Sila,
wakawakokota mpaka sokoni,
wakawaburuza, kwa sababu ndio serikali hiyo iliyokuwepo.
Wakawakokota mpaka sokoni,
Wakampeleka mtume na Sila mpaka sokoni, mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, yani waamuzi.
mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, Wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi,
Watu hawa wanachafua mji wetu, nao ni Wayahudi,
tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Kwa kuwa sisi
Mkutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Ndio. Ndio.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Ndio. Ndio.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani.
Sasa hapa nataka niwaelekeze kitu chepesi kwenye akili za kila mtu na mji wake, kila mtu na maisha yake. Paulo huku kamuokoa Lydia, kule kaponya kilema, sijui mnanielewa? Kafanya mambo mema ambayo yanastahili kufagiliwa na kila binadamu, si mnanielewa?
Amen.
Achana wewe unayelalamika, mimi nimemfanyia na hiki bado haniheshimu. Vizuizi.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Nilihakikisha namfanyia na hiki, lakini kaniacha karudi kwao. Ni bingwa wa kuacha.
Amen.
Niliwaambia bingwa wa kuacha duniani ni mwanamke.
Kabisa.
Usiumie akikuacha. Kwa nini? Ni mzoefu eneo hilo. Kama alikubali kumwacha baba yake na mama yake, wajomba zake, shangazi zake, akaambatana na wewe, kwa nini akubakize?
I say.
Wewe ni nani? Kwa hiyo saa hii sisi washikaji tukiachwa tuzoee tu, tupige maisha.
Amen. Amina kubwa.
Sema amina.
Amen.
Msisononeke. Msiumie sana wajomba, mnatembea na watu wazoefu wa kuacha.
Yeah.
Wewe mtu ameacha waliomzaa. Wewe anakaaje na wewe? Na kama bado uko naye Veda, mshukuru Mungu.
Amen.
Huyo kashikwa na neema ya tofauti.
Amen.
Wanatorokaga wanakuacha kwa sababu wala hawaoni tabu. Ila wakifika akijuta kula mambo yamepinda na nini, ndo tena anakuwaza. Kwa sababu hawezi tena kwenda vile. Wale si alishawaacha jumla. Haleluya.
Amen.
Tuwapigie makofi wanawake.
Amen.
Na wenyewe wamejipigia kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie hapo.
Anasema wakawatupa gerezani.
Wakawatupa gerezani.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani.
Ndiyo. Sasa subiri hapo. Pana gereza ni ukuta. Haleluya. Wewe ni mtume, fuata hii. Pana gereza. Amefanya mema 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 mema. Hii tumechonga mpaka barabara hazikuwepo hapa. Haleluya. Tumefanya mema. Sema amina.
Amen.
Ni kawaida ya mtume akiingia sehemu. Mimi hapa mnaona walikataa, waliona oh hapa sijui eneo likoje na nini.
Amen.
Haleluya. Lakini sisi tukaanza kufyeka hii miti tulivyoambiwa panauzwa bei fulani.
Mina kubwa.
Tukafyeka kwanza kabla ya kununua, afu tukaanza kupima. Unakumbuka Mzee Veda? Tukapima kiwanja cha kwanza, tukatoa advance, cha pili tukamaliza, cha tatu, mpaka viwanja 9.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu siku zote Mungu usifikiri anaishi karibu. Mungu wa kweli haishi karibu. Ndio maana wengine taifa hili hili walikuwa wanaondoka wanamfuata Mungu Nigeria, na sisi hapa tupo japo tulikuwa bado wachanga.
Kabisa.
Watu walikuwa wanapanda ndege wanaenda Amerika wanamfuata mhubiri. Leo kuna watu wanaenda Nigeria, wengine wanaenda Kongo, wengine wanaenda wapi. Mungu anatafutwa kwenye umbali ule ule.
Kabisa.
Na Mungu wa karibu anaweza asifanye jambo, kwa sababu yeye anaangalia utayari, moyo wako unachukua hatua gani.
Rimaye.
Na hao wengine ambao unaona wanayumba yumba, Naweza nisiseme imani, kwa sababu naamini mimi kila mtu ana imani.
Yes.
Hata anayeenda kwa mganga ana imani. Mimi ninachoamini hicho. Kila mtu ana nini? Ana imani.
Ana imani.
Hata anayeabudu jiwe ana imani. Lakini kinachowaafekti wanadamu ni ujinga. Kwa nini? Maamuzi magumu ndio yanakuondolea matatizo magumu.
Kabisa.
Na nielewa ninachosema. Uamuzi mgumu ndio unaweza ukakupa maisha ya afadhali.
Amen.
Halo?
Amen.
Ukipenda vitu vyepesi vyepesi na wewe utakuwa mwepesi tu.
Kabisa.
Ukipenda mambo magumu na wewe utakuwa mgumu.
Yeah. Amen.
Sio, it's not easy.
Yes.
Kuja kukita ngoma hapa. Alafu ukabadilisha mazingira. Mzee Raymond, mnakumbuka? Mimi nakomaa tu hapa, tunapiga msingi, tunaweka gorofa mbili hapa. Huku hapa ni tauni.
Amen.
Mbona nimeenda hadi Bagamoyo huko bado nanunua maeneo. Hapa ni tauni.
Amen. Kabisa.
Hapa si ni Ubungo tu. Haleluya.
Amen.
Anayeona hapa mbali amelaaniwa. Na kama hapa ni mbali amezaliwa wapi? Watu wamepanda mabasi matatu kufika hapa Dar es Salaam. Mungu kama anapatikana eneo, be serious, nenda utakutana naye.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina sana.
Distance, Mungu anapatikana mahali parefu.
Kabisa.
Mimi nimesoma, nilianza darasa la kwanza mwaka 81. Hata kama unaniona janki ni mazoezi tu.
Amina kubwa sana.
Na life fulani vile tunavyoiundaunda. Sema amina.
Amen.
Tunabisha kuzeeka kabla ya wakati.
Kabisa. Yes.
Lakini sasa hivi nimeigonga 51. Wenye 51 tukinyosha mikono hapa, wengine mmezeeka kabisa. Yaani lazima niwachambe kwa sababu kuzeeka sio utaratibu wa mapema hivi. Dunia hii ina mambo mengi.
Amen.
Raha mnatakiwa mjipe wenyewe. Kwenye umaskini huu sisi tulikuwa tunachekelea.
Amen.
Wewe unafikiri ukijilegeza legeza unafikiri ndio watu wanakuhurumia. Wanadamu wamekuwa wanyama. 51. Sema amina.
Amen.
Ndo naenda kukugonga mwezi wa 10. Halafu bado niko janki, tunatimua huyu na muacha kwenye mbio. Yaani huyu ndo aniwezi kabisa. Yaani huyu bora wengine, huyu ndo aniwezi kabisa msambaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo 4 mstari wa 8, anasema kwamba mazoezi yafaa kwa kiasi, lakini utaua zaidi. Hasa kuna watu wanakula milo ya kizembe.
Amen.
Wewe uli sana, sisemei wewe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakula kizembe, lakini zamani chakula kilikuwa kinajenga mwili. Siku hizi chakula kinabomoa. Ni lazima uwe kwenye diet. Haleluya. Sasa leo tuna hivi vyakula vya nini vinavyozalishwa siku mbili tatu, hii mafuta yenyewe yamesindikwa hivi, hayo nini, yani vinazalisha kesi. Kwa hiyo kuna wakati wewe hata shida ni kwamba wewe ukipata hela umekimbilia chips kuku. Ndio maana tunataka wiki ijayo ile tuanze kufundisha watu discipline of money.
Yes.
Tuanze kufundisha adabu ya kifedha. Sema ame.
Amen. Amen.
Unajua kama John Nduta hatunzi, akipata anakula zote. Lazima sasa hivi kuanza kutunza hela. Ukipata 100 kula 20, 80 tunza.
Yes.
Yaani tukienda hivi tutatoboa, kwa sababu Mungu anasema kuna eneo anaandiko huwa linanifurahisha sana. Sema amina.
Amen.
Yaani anasema kuhifadhi ni faida. Ukihifadhi ni faida. Lakini ukila zote ukawa kama sisi kipindi tunachimba, unaweza ukapata hela nyingi ghafla, baada ya siku tatu hauna hata 100 mpaka unaomba. Ile tulikuwa tukuwa na discipline ya pesa. Pesa yote itengenezewe kwa sababu kuna leo na kesho. Sema amina.
Amen.
Alafu fedha ina kanuni, huwa ikiisha inachelewa kuja. Lakini ikiona kuna nyenzake kila ikichungulia inaalika na zingine zinajazia pale. Usile pesa ukamaliza. Mi ushuhuda wangu wanajua hawa wazee. Kuna wakati niligoma kumaliza hela mpaka tunalala njaa, nasema sina hela, lakini nimetunza ambayo kila nikiishika usiku namuita Mungu. Namwambia hii fedha ni roho, ninaomba nyingine ije ijae hapa.
Amen.
Na nimeishi hivyo mpaka leo. Leo unaweza ukaniita Freemason.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini haihusu.
Na ni bora uitwe Freemason una hela kuliko kuitwa maskini na hauna, inauma.
Aise.
Sijui mnanielewa? Tukanwa umeshiba. Ukitukanwa umeshiba, wewe unachekelea tu, unaona kama sio tusi. Lakini ukitukanwa una njaa, yani unaona kama huu ukweli uliokuja unaumiza, unaweza kurusha ngumi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Paulo akaingizwa kwenye gereza. Alafu ndani ya lile gereza, sema amina.
Amen.
Wakasema kuna na chumba kingine. Sasa yeye atoke sio tu gereza, aingie na kwenye kile chumba cha watata, kizuizi. Yaani wamemtoa huku ameokoa, wamemtupa kwenye kizuizi, lakini wanasema achukuliwe tena, aingizwe VIP ya kizuizi kingine. Na yeye alivyogundua ameingizwa gerezani, ni ukuta umezunguka na una wafungwa wengine wengi. Alafu yeye akashambuliwa na Sila kwa hasira, na ameshaloa mijeredi, anatoka damu, ngozi imeharibika. Akawekwa tena kwenye kagereza kengine kapili yake ndani. Akagundua hapa hiki ni kizuizi. Anayestahili kunitoa hapa ni Mungu aliyenituma kuwaokoa wale, na yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ametuzuia kule. Hawa sasa ndo wanatakiwa tuwaite hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeye akainua sifa kumsifu Mungu. Akaanza kuimba na kuabudu. Maandiko yanasema ule mlango wenyewe wa gereza ukatikisika kwanza, kama vile na wenyewe unacheza.
Hallelujah.
Umepokea uwepo wa Bwana. Yaani hapa nataka nipaongelee sana.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndio nataka nipaongelee, lakini ni Jumapili. Paulo yuko ndani. Wale waliomchapa wamefurahi. Wale makadhi nao wamesema awekwe ndani zaidi. Kuna watu tunaishi nao wametuharibia maisha, wengine wamechukua majina yetu, wameyaweka makaburini. Usifikiri kubana nauli ya 700 utatoka pale. Wengine wametupa baharini, mawimbi yamehamisha karatasi yenye jina lako. Na wengine wamekwenda kwenye kaburi wamechimba kama alivyokufa mtu huyu, na ili jina la fulani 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 na lenyewe tunaliua kiuchumi, wala hata tembea nalo tunalizika hapa. Leo Yesu anasema hayo majina yote yatatoka pale ndani katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya.
Hallelujah.
Leo huwezi kufanikiwa ize namna hiyo. Huwezi kufanikiwa. Fanikiwa hivyo ize. Hapana. Pokea tu maelekezo. Watu wa mji wanamwambia Nabii Elisha, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wetu aonavyo, lakini hii nchi inazaa mapoza. Yaani Mungu anaona ni pazuri, lakini nchi tabia yake imejikataa. Mimi nisingetegemea hata Watanzania wawe ndio wa maisha haya. Migodi yote niliyozunguka nchi hii yakivunwa yale madini, kila mtu ana mshahara wa milioni 3 kila mwezi hapa. Kilichotuchanganya ni nini? Hesabu. Kukosa wataalamu hao. Nimeenda Botswana, mnajua tuna huduma pale. Tuna Jesus Power pale Botswana.
Amen.
Nimeenda pale kabla hatujafungua ile huduma. Nikatembelea wale ndugu zetu pale. Bado tunafanya ile fellowship ya nyumbani kwa Lambileki pale. Tunakaa vikao. Watanzania wawili watatu tumewaita pale, tunafanya maombi usiku, warudi kwenye nani zao. Botswana ni mji mzuri mno. Kila kichwa cha mtoto hata anayezaliwa leo ana maisha. Wamekataa mwingiliano. Wanasema mali zao zinawatosheleza kuzizalisha na kupeana wao kwa wao. Na mtu akistaafu ni raha. Lazima apewe mkonga, long chases, double cabin kwa ajili ya kuendea shamba. Lazima akamate eka 100. Lazima aweke kondoo kula, aweke ng'ombe. Ni nchi ambayo inalisha mataifa mengi kwa nyama.
Amen.
Wana produce life zao. Binti mmoja alinikuta supermarket ya game. Hizi game mnazoziona zimetokea pale. Akanikuta supermarket tunanunua vitu fulani. Binti mdogo kabisa wa miaka 12 ana ufunguo wa gari. Nikamuuliza jirani yangu, mwenyeji wangu, huyu binti nimemuona amenunua pale, ametungua kile, ametungua kile, alafu karudi. Sasa wakati analipa hapa kwenye kupanchi, nimeona ameweka funguo za gari. Akasema, mtumishi wa Mungu, hao ni wengi hapa nchini. Yaani hapa mtoto wa darasa la 7 lazima drive. La 6 ana drive.
Sijui unanielewa ninachosema? Ni nchi ndogo ina watu milioni ngapi? Milioni 2. Nchi yenye watu milioni 2. Nilikuwa mji wa Gaborone, una watu 400,000 na kitu. Kuna Francistown, kilomita 100 kutoka pale ni mji wa pili. Una watu sijui laki ngapi, 300,000 labda na kitu. Lakini maisha yao ukiwaona tu unaona wamefanikiwa. Sema haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pale ukimkuta mtu kama Filipo Mwanginde, sio maskini.
Amen. Amen.
Sasa hivi ana gari mkonga 2 3. Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
Na kule watu hawakomai komai hivi tunavyokomaa sisi. Unaona mtu amekomaa mpaka anafanana babu yake, bibi yake. Kule hamna. Sura zote unaona zimelainika mpaka mashavu yale. Unamgusa mtu ngozi mpaka unahisi kajipaka sabuni. Mwambie jirani yako tunayataka haya maisha.
Tunayataka haya maisha. Amen.
Tunakataa kukomaa bila utaratibu.
Kabisa, kabisa.
Unakomaa utafikiri unakunywa supu ya mawe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema tena haleluya.
Haleluya.
Ni maombi yangu na dua Mungu akawaheshimishe mliolisikia neno hili.
Amen.
Kamata sadaka yako.